Tunamfurahia Bwana tunapokuwa kwenye nyumba yake, kwa sababu tunajua Mungu anaweza akafanya jambo lolote. Haleluya. Mungu anaweza akafanya jambo lolote. Haleluya. Zaidi ya vile tunavyoomba na zaidi ya vile tunavyowaza. Haleluya. Haleluya. Inatupasa kuendelea kumtegemea Mungu bila kukata tamaa. Biblia imemzungumzia huyu mtu ambaye ameumwa kwa miaka 38, amekuwa hawezi. Maana yake nini kama alikuwa hawezi katika miaka hiyo 38? Ni sawa na mtu ambaye aidha una ugonjwa ambao hautibiki au una ugonjwa ambao umekaa muda mrefu. Naweza nikasema pia ni sawa na mtu ambaye unahitaji lako, labda ni kazi au ni mme au ni mtoto kubadilika au chochote kile unachomwamini Mungu. Inawezekana umeomba kwa muda mrefu sana, umefika mahali ukasema sasa nimeacha hata kuomba. Nakwambia usiache kuomba. Nasema usiache kuomba na wala usiache kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kinachofurahisha pale kwamba palikuwa na wagonjwa wengi wa kila aina, lakini Yesu akamwangalia yule aliyekuwa amekaa muda mrefu katika shida. Usikate tamaa. Na wewe Mungu anapokuchungulia kutoka kule juu, anasema yuko mwanangu pale, kwa muda mrefu amenitegemea, kwa muda mrefu ameniangalia mimi, lazima nijionyeshe kwake ya kwamba ni mwaminifu. Na kwa kuwa umekaza kumpenda, atakuokoa.